Kuna mabondia kibao hawajui kuongea, hususan Mchanja Yohana, Adamu Yusufu, kuna mabondia kibao Saidi Mundi, mabondia kibao. Yeye ndio peke yake anaongea, labda tuseme hivyo.
Lakini mfano kama wewe ungeweza kumwambia Twaha Kiduku maneno yale kwamba wewe mpaka piko, dada wa Morogoro, wewe ungeweza kumwambia ndo kama unataka kupigana na Twaha Kiduku, maneno yote ya kuyamwambia mpaka umwambie yale.
Yaani kiukweli kwamba sio Twaha Kiduku, mimi bondia wote siwezi kumuita mwanamke. Sababu ile amezaliwa rijali. Sawa? Sitoshe ana mtoto Twaha Kiduku, siwezi kumwambia maneno kama haya. Hata itokee vipi yani. Hata aongee vipi, mimi nitamwambia tu tungoje wakati ulingo utaongea, mikono itafanya kazi. Kwa sisi hayo ndo maneno yetu ya kikazi. Lakini ukianza kusimama kusema oh, sijui nilikupiga, sijui nilikufanya hivi, mwana nilikusaidia, mwana nilifanya hivi, sio vizuri. Wala it make sense yani. Tujitambe tu kwamba kuna bondia kunipiga, ni hivi na hivi, watambo wangu mbona anajulikana tu, sio kuongea sana kutokana na watu.
Lakini unakubaliana kwamba yeye ndio bondia anawakilisha vizuri mkoa wenu wa Tanga?
Hapana, wapo wengi tu mbona. Anawakilisha vizuri kivipi?
Si ndo nembo?
Wapo wengi.
Yaani Mwakinyo si ndo nembo ya Tanga?
Hakuna nembo. Tanga haina nembo kwanza. Tanga haina nembo. Tanga haina nembo mpiganaji.
Salimu.
Hii Tanga haina nembo.
Sisi nembo yenu alikuwa Bakari Mombea. Sasa hivi si yuko Mwakinyo.
Hakuna. Bakari mwambie alikuwa kuna watu nao pia wakimpiga vile vile tu. Kwamba naye pia hapa watu wanampiga vile vile.
Lakini si kwa wakati huu, baada ya watu washaona Bakari Mombea amechoka.
Hapana, kwani akachoka kiasi gani? Mbona kwa akipigwa kabla hajakuwa jina mpaka kwa jina kwa tunampiga kawaida tu.
Kwa sasa hivi ndio Hassan Mwakinyo ni kama anaubeba mkoa wenu.
Hawezi kubeba, anabeba kivipi? Kwa matusi au?
Si watu kama hivyo watu wana
Kwa matusi? Au beba kwa matusi hawezi kubeba mkoa wetu. Mkoa unajibeba yenyewe na vipaji viko pale, vipewe nafasi tu basi. Lakini kusema sijui fulani ndo nembo, no, sio kweli. Mtu anaweza kubeba, mtu anabeba kitu, sawa? Anabeba na watu wenyewe tasnia wote, sio anajibeba yeye kama yeye.
sio kubebeni nyinyi.
Hawezi kuwa nembo. Kambeba nani? Mimi kanibeba sababu gani? La juzi kata mimi sicheze, kanibeba hapo kaniacha. Itakuwa kanitupa hapa hajanibeba sasa.
Lakini Salimu silikuwa ile kile kitu cha kuwa sparring partner wake ni sehemu tu ya kukubeba pia.
Kitu ambacho ukijui mimi na Hassan mimi ndo kwanza kwanza ngumi.
Yaani vipi?
Mimi na Hassan kwanza kwanza ngumi ni mimi hapa. Sehemu wote kaeni naye chini mmuulize. Akatae mnipige simu mbele yake naongea. Mimi na yeye kwanza kwanza ngumi mimi hapa. Na mimi ndo nimemspar kuingia kwenye ngumi.
Lakini yeye akakupita.
Yeye akapata bahati. Sababu ngumi ni bahati tu. Sawa eh? Unaweza ukatoboa time wote. Leo mlitegemea Saidi Chino Saidi Chino atakuwa nani, Abedi Zugo atakuwa nyota 4. Je, mtegemea nani Fadhili Maji atashika nyota 4.5 ambazo hata Hassan mwenyewe hakuwahi kuziingia. Ha?
Sasa ilikuwaje akakuacha?
Sijajua mwenyewe. Mimi bahati ilipotokea kwenda Uingereza yeye akaenda akashinda, akapanda. Cha muhimu sisi tupewe mabondia wenye nyota tu basi. Wenye hadhi ya kucheza nao. Lakini kila siku nyota moja, nyota moja na nusu, mbili, mbili, tutakuwa tubaki hapa hapa tulipo. Lakini kwamba hata mimi ukinitia bondia nyota 5 hatoboi kwangu. Sio ndani hata nje.
Lakini unaamini Mwakinyo ni bondia bora?
Naamini ni bora kwa wakati wake ambao ulipita.
Kwani mpaka sasa sio wakati wake?
Asa wakati wake. Sasa hivi kashika mpini nani Fadhili Majiha.
Lakini bado anavutia watu wanatamani kumuona.
Sawa, tutamuona. Tutamuona.
Kwa nini wewe na Hassan ugomvi wenu mkubwa ni nini?
Mimi sina ugomvi naye mbona. Mimi sina ugomvi naye. Kwani nimemwongelea hata mara moja hapo kwa vile ugomvi naye?
Swala la kukataza usicheze, tafsiri yake inaenda kubeba kwamba hamko sawa.
Hapana. Hapana, labda halisi sitovutia mimi. Ndio maana akasema nisicheze, lakini kama sina ugomvi, sina ugomvi naye.
Wewe unaitwa Messi alafu usivutie.
Hata si kwa muonekano wake, kila mtu muonekano wako. Kila mtu muonekano wewe muonekano wako, mimi na muonekano wangu na yeye ana muonekano wake. Kwa hiyo kila mtu ana muonekano wake. Kwa hiyo labda muonekano wake ndio umelenga huko.
Watu wanaamini pambano la Twaha na Hassan ni dabi ya Morogoro na Tanga. Nyinyi watoto wa Kitanga. Ikitokea pambano hilo limepigwa, mtakuwa sehemu ya mkoa kama Tanga. Sasa kusema bwana Tanga inatakiwa stand up na Morogoro ikae down. Au mtamwacha na bara lake.
Sijui nikwambie vipi, lakini kwamba wakipigana sitaangalia ngumi, mshindi itamsifia.
Hamtotoa support kwamba bwana hapa nyumbani si mcheza kwa utunzwe.
Kwani pamoja tutapigana nyumbani au?
Si mtakuja wengi.
Tutapigwa nyumbani pambano. Tutakuja kama wapenzi wa ngumi.
Mbona Bongo Plaza watu walikuwa wengi kwenye pambano lao?
So alikuja kuangalia ngumi.
Na hisi pia mtakuja
Kwani tutakuja tukipata nafasi ya kuja.
kumshangilia.
Tutamshangilia akipata nafasi akicheza vizuri. Unajua mtu anashangilia akicheza vizuri. Huwezi kumshangilia mtu kapigwa ngumi atakazimia kule wewe mshangilia. Itakuwa msomea hapo.
Ndio mtakuja na mabango ya cha Mwakinyo.
Tukipewa tuyashike tutashika.
Anyie kutengeneza.
Hatuwezi kutengeneza siku la yetu. Hatuna hela kutengeneza bango.
Mtango.
Kweli vile.
Wewe umependeza hivi unakosa 50,000 ya kutengeneza bango.
Sina, itakuwa wakati huo. Wakati huo nitakuwa sina.
Vitu gani ambavyo unavipenda kwa Mwakinyo?
Anabidi ya mazoezi.
Kipi ambacho ukipendi?
Anaongea sana.
Kwani kuna mtu ambaye ongea hivyo?
Kuongea kupa kisa kuongea sana. Sasa kama hivyo wewe mwenyewe umechukizwa tu kumuita Twaha Kiduku dada.
Au anaongea na tu.
Wewe mwenyewe umechukizwa. Hakuna ndo kuongea sana. Kuongea mpaka kutokujisikia.
Lakini uko tayari kumfuata mazoezini kucheza sparring partner ile ahadi aliyoiweka kwamba atatoa 500,000 kwenye raundi 10, kila raundi 500,000 kucheza na sparring partner?
Kuwa na mkataba nikasaini kabisa.
Huyo yeye ana mkataba, yeye anakupa tu. Ukifika pale waandishi tutakuwepo, si mashahidi. Salim Mtango unapanda pasi, tutashuti kila raundi, hela yako sisi tutaishika, ukimaliza unapewa.
Ah, sawa. Sawa, ile unajua hili lipo tu ni maneno ambayo kayaongea. Lakini halipo kivitendo zaidi. Lakini sio 12 sisi tunatoa 35 kwake. Hatumhofii wala tumuogopi. Sababu ni bondia wa kawaida na tunamjua kinaga ubaga.
Kitovu chake kimezikwa wapi?
Tunamjua ni kwamba ngumi hizi hapa hizi, akivaa clip anafunga vipi, akivaa gloves anafanya vipi. Kwa kama kweli 500,000 kama nyingi, mwambie tuwekee tukacheze.
Zia Sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.